Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Mimi kwa majina yangu nafahamika kama Mr. Eagle 8, ukipenda vile vile unaweza ukaniita Eagle Ezra. Karibu ili niweze kukupasha yale ambayo yamejiri mnamo siku ya Alhamisi tarehe 18 mwezi ni wa 4 mwaka 2024. Kwa kweli siku zinazidi kukimbia. Jaribu kuangalia kwa ile diary yako yale ambayo ulikuwa umesema kwamba utatimiza mwaka huu. Je, umeweza kutimiza mawili matatu? Karibu ili nikupee yale ambayo yamejiri. Uoga umeweza kugubika wanakijiji wa Lodwar upande wa Turkana baada ya vita kuanza baina ya wanajeshi wa Kenya, nikimaanisha Kenyan Military, Kenya Defence Forces dhidi ya Kenyan Police. Hii ni baada ya Kenyan Police kuweza kuwakamata wanajeshi wanne, 4 KDF wanne, kisha wakawafunga pingu wakawaweka kwa jela upande wa Lodwar Turkana. Yaani police anakamata KDF, police anakamata KDF, wanajeshi wa Kenya. Kitu hichi ama kitendo hichi cha maafisa wa polisi kuweza kukamata Kenyan Defence Forces wanne kiliweza kukasirisha wanajeshi wengine zaidi, wakakuja na magari wakaanza kuvurugana na maafisa wa polisi ambao walikuwa kwenye kituo cha Lodwar Police Station, mahala ambapo wenzao wane wanajeshi wameweza kufungiwa. Pata taswira ni kueleze jinsi ambavyo tukio hili lilianza.
Mimi
Na una tag hata bana. Unajua tag ya mwanahabari au unajulikana.
Hii station mahali iko. Hii mahali station iko.
Unajua sisi ni mali iko. Na mnapiga risasi juu. Wewe. Wewe. Nani? Inspector. Nifungulie hapo. Nione kama simu yangu iko hapo. Hata your command. Mtizama askari, mupige. Wewe. Station. Ndio jinsi umefundishwa. Sisi speaking. No, we kama ungesikiza, kama ungekuwa umechukua bunduki na
Shima, unakuja unafunguaje kama wewe ni driver? Eh? Si ungelikuja kuniongelesha iko hivi na hivi.
Mpenzi mtazamaji, hao ambao umeweza kuona wamefungwa pingu ni wanajeshi wa Kenya, na watu ambao wanawafunga pingu ni Kenyan Police. Na sote tunaelewa kwamba according to the rankings of security, Kenyan military wako na nguvu kuwazidi Kenyan Police. And let me tell you, Kenyan military hawataacha hiki kitu kiweza kwenda chini. Ipo siku watakuja kulipisha kisasi, na si eti kwamba watauana, hapana, wataibishana hadharani, kwa sababu sasa hivi as we speak, police ndio wameweza kupea aibu Kenyan Defence Forces, watu ambao wanaheshimika hapa nchini, watu ambao wanashikilia serikali hivi. In case of anything, unajua wao ndio wataweza shikilia serikali, wao ndio wataongoza hii nchi. Kenyan Police wameweza kuwapea aibu. Wacha niweze kukueleza jinsi ambavyo tukio hili lilianza. Mnamo siku ya Jumatano tarehe 17 asubuhi na mapema, gari aina ya Water Bowser ambayo ilikuwa imewabeba maafisa wane wa KDF liliweza kusimamishwa upande wa Lodwar Turkana na polisi ambao walikuwa kwenye roadblock.
eti kwamba walikuwa wanapiga msako hilo gari la KDF ambalo lilikuwa limewabeba wanajeshi wane wa KDF. Kitu hichi kiliweza kughadhabisha wanajeshi hawa wanne ambao walikuwa kwenye hilo gari, kitu ambacho kiliweza kuleta mvurugano kati ya maafisa wa polisi na KDF. Kulingana na taarifa za security zinasema hivi, mpenzi mtazamaji, hawa wanajeshi wa Kenya KDF waliweza kushuka kutoka kwa gari lao wakanyang'anya wale maafisa wa polisi bunduki zao kwa sababu walikuwa wamezuia gari lao for more than 20 minutes kwa barabara. Kipindi ambapo waliweza kuwanyang'anya bunduki, wakawaambia piga magoti, mupige magoti, kitu ambacho kilifanya maafisa wa polisi wakakataa kupiga magoti, but KDF wakawalazimisha. Baada ya KDF kuweza kuwalazimisha, wakachukua zile bunduki, yani KDF wakachukua zile bunduki za Kenyan Police, wakawaambia kwamba because you misbehaved kwa kuweza kusimamisha gari letu la KDF, na unaelewa sisi ni security ya Kenya, mtakujia hizi bunduki zenu upande ambao unajulikana kama Kanam Kemer, upande wa Turkana Lodwar, mahala ambapo hawa maafisa wa polisi, yani maafisa wa KDF wameweza kujenga tunasema kwamba kambi yao pale. Hawa KDF walikuwa wanaelekea mtoni, na nielewa mpenzi mtazamaji, walikuwa wanaelekea mtoni mahala ambapo panajulikana kama Moi Gardens ili kuweza kuteka maji watumie maybe kupika kwenye kambi zao, na nielewa mpaka hapo. Baada ya hao mapolisi kuona kwamba wamedhalilishwa na wao wamenyang'anywa polisi, yani wamenyang'anywa bunduki zao na hao wanajeshi wanne, wakaenda mpaka kituo cha Lodwar Police Station, wakawaambia mapolisi wenzao kwamba KDF wanne wametunyang'anya bunduki, wametudhalilisha, wametuambia kwamba tuendee bunduki zetu mahala ambapo panaitwa Kanam Kemer Ward. Kikosi cha polisi wakaungana pamoja wakasema kwamba hii ni aibu. Wakawafuata wale Kenyan military mahala ambapo walikuwa wameenda kuchota maji mtoni upande wa Moi Gardens Turkana. Na nielewa mpenzi mtazamaji, wakanyata polepole, wakanyata polepole. Kumbe wale KDF wane hawakukuwa wanajua kwamba hawakukuwa wanawazia iwapo hawa polisi wataenda waite polisi wenzao wawanyatie. Kipindi ambapo wanachota maji waliacha bunduki zao kwa gari. Hii gari yao ambayo walikuwa wanatembea nayo kuelekea mtoni, hii ambayo inajulikana kama water bowser. Wale polisi wakanyata, wakawafumania na kuwakamata hawa Kenyan Defence Forces ambao walikuwa wanachota maji. Kisha wakawakamata, wakawafunga pingu, wakawachukua upande wa Lodwar Police Station, kitu ambacho waliweza kusema kwamba eti ni kuonyeshwa aibu. Kitu hichi mpenzi mtazamaji, vile vile kiliweza kughadhabisha kitengo cha KDF baada ya kusikia eti kwamba police officers wameweza kukamata wenzao ambao walikuwa wameenda kuteka maji ili wakuje wapikie mchana. Unaelewa, wale maafisa wa polisi yani KDF walikuwa wanasubiri maji, maybe wakuje waoge, maybe wakuje wapike, wakiwa naendelea na harakati za kuweza kuchunga taifa upande wa Turkana. Na unaelewa upande wa Turkana ndio majambazi wa Al-Shabaab maybe wanapita pita, so KDF wanahakikisha kwamba wanaleta utulivu, wanachunga Kenya, taifa letu lisije likavamiwa. Sasa wale KDF walipoweza kusikia wenzao eti kwamba wameweza kukamatwa na polisi, wakachukua mabunduki zao, wakachukua magari yao, wakaingia kwenye kituo cha polisi cha Lodwar Police Station, kitu ambacho kiliweza kuleta mvurugano. Risasi zikaanza kupigwa angani, lakini hawakuweza kupigana, walikuwa wanarushiana angani ili kuweza kutishiana. Lakini bado hata baada ya kuweza kurushiana maneno, wakaweza kugombana, risasi zikarushwa angani, wale mapolisi wane hawakuweza yani wale ma KDF wane hawakuweza kuachiliwa, walifungwa kwa jela ili kufikishwa mahakamani kusomewa mashtaka eti kwamba waliweza kuiba wakitumia nguvu. The 4 KDF soldiers will be charged in court with robbery with violence. Uko sure kweli hawa KDF watafikishwa mahakamani waweze kufunguliwa mashtaka? Hawakukuwa na makosa tuseme eti sasa waliweza kuiba? Hapana, walizuiliwa kwenye roadblock, licha kwamba hawa maafisa wa polisi kujua kwamba hii gari ni ya KDF, walikuwa wanaenda kuchota maji. KDF wakaghadhabishwa kwamba wameweza kutalilishwa na maafisa wa polisi, wakawanyang'anya bunduki. But ni aibu tena zaidi kipindi ambapo security forces, both Kenyan police and both KDF, kuweza kuonyesha mapungufu yao kipindi ambapo taifa letu linazidi kuvamiwa na majambazi. Unajua, I'm very sure sasa hivi Al-Shabaab wameweza kusoma kitu kimoja kutoka kwa hichi kitendo ambacho kiliweza kutokea ambapo polisi wanakamata KDF. Maybe Al-Shabaab wanasema kwamba hawa watu ndio wanatukimbiza, hawa KDF ndio wanatukimbiza, wenye wanakamatwa na just a mere Kenyan police. Wakenya wengi kwenye mitandao ya kijamii wameweza kusema kwamba hawa Kenyan police ambao waliweza kukamata Kenyan military wanapaswa sasa kuweza kuchukuliwa upande wa Haiti, waende wapigane na yale magenge ya Haiti because wameweza kuonyesha aibu wanajeshi wa Kenya. But what is the work of Kenyan police and what is the work of Kenyan military? Kenyan police, their main role is to maintain the law and order. Unanielewa? To maintain the law and order. Hiyo ndio kazi yao kubwa. Alafu, the work of Kenyan military KDF, the mission of the Kenya Defense Forces is to defend and protect the sovereignty and the territorial integrity of the republic, assist and cooperate with other authorities in situations of emergency or disaster, and restore peace in any part of Kenya affected by unrest or instability as assigned. So, hawa Kenyan military walikuwa kwenye kazi zao za kuweza kuprotect taifa letu na walikuwa wanaelekea mtoni kuleta maji. Polisi wakaweza kuwazuia. Wale Kenyan military wakaghadhabishwa, mbona umeweza kuzuia kwa zaidi ya dakika 20. Wakanyang'anya polisi bunduki. Sasa hivi wameweza kuonyesha mapungufu yao kuelekea kwa majambazi. Sitaki tukule mengi. Let me ask you, Maina. Between Kenyan police and the Kenyan military, ni nani ambaye yuko na nguvu? Ni nani ambaye yuko na nguvu? Na je, KDF wataenda kuacha hii aibu ambayo wameweza kupewa na Kenyan police? Kwa sababu sasa hivi habari hizi zinasagaa hapa nchini kwamba police wamekamata KDF na watu wanaamini kwamba KDF kazi yao ndio kuchunga nchi na wao maybe ndio serikali. What is your take on that? Sema nasi ili tuweze kupatana kwa kanda ijayo.